Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai nzima afya kabisa. Kama ilivyo ada, ni kuletea mambo ambayo yanakuta Watanzania wenzetu, especially masuala ya mikasa ya maisha ya kimapenzi. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe na kutani on notification ili pale ambako tunakuwa tunaachilia video mpya wa kwanza kabisa kuzipata. Kama unavyoona hapo mbele yetu tuko na dada ambaye kuna mambo mengi ambayo ameyapitia na ambayo ataenda kutusimulia. Cha msingi tuungana nasi kuanzia sasa mpaka tamati. Dada, habari gani?
Poa tu.
Tungependa kujua unaitwa nani haswa na unafahamika unafanya shughuli gani maeneo haya?
Mi naitwa Elliot, napatikana Tabata. Haipo siku ambayo naweza nikaisahau kama nilivyomstiri rafiki yangu. Kwa hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Mungu nilijipa ujasiri. Alikuwa ni rafiki yangu nasali naye kanisani, lakini alipatwa na matatizo ambayo alikuwa ameishiwa kodi sehemu aliyokuwa anakaa. Ukiangalia na watoto wawili, huyu mmoja bahati mbaya akapatwa uvimbe hapa tumboni, ilimlazimu kila siku anamnunulia dawa shilingi 6,000. Baada ya hapo uvimbe ukawa umemuisha yule mtoto. Pakakaa kodi ya nyumba ikawa imemuishia. Kama mnavyojua wenye nyumba wa Dar es Salaam, kodi yako ikiisha, kama sio mtu mwenye hofu ya Mungu, anakupa notice unahama. Lakini cha kustaajabisha, yule binti alichokifanya, akaomba marafiki zake kama wawili ili astiri watoto wake. Mmoja akamweka Kisukuru, mmoja akamweka Ubungo. Baada ya hapo, Mungu si Asumani, mimi nilikuwa nimepoteza simu yangu, lakini akanitafuta. Mimi nikaona namba ngeni, nikapokea. Halo halo, nani mwenzangu? Akaniambia mimi Grace. Vipi, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kariakoo. Akaniambia nataka nje ni refresh maisha, ni refresh mind maisha na wewe. Nikamwambia okay, haina shida, we karibu. Mimi nikajua atakuja yeye kama yeye. Ni kweli namshukuru Mungu alifika nyumbani siku hiyo usiku. Hapo sikumwambia dada yangu kwamba dada nyumbani kuna mgeni ni hivi na hivi, hapana. Mimi nikajua anakuja tu kunisalimia siku moja hiyo hiyo halali anaondoka. Na kumlaza rafiki kwa hapa Dar es Salaam, kama mnavyojua inakuwaga ni ngumu. Utamlazaje mtu wakati hujajua vizuri mazingira yake anakotoka? Lakini Mungu alinipa ujasiri nikaweza kumstiri. Nimekaa naye nyumbani kama siku 4. Dada yangu akawa anakuja siku ya 5 yake. Nikaambia da, sasa dada anakuja afu sikumsimulia kwamba wewe hapo upo nyumbani, hapa nipo na wewe, umepata matatizo hivi na hivi. Sikujaribu kumdokezea kitu chochote yani. Anajua niko peke yangu. Sasa hapa tunafanyaje? Si haba, dada yangu akaniambia kwamba tunaenda kukaa Segerea, twende Segerea, njoo twende tukalale Segerea. Na mimi nikasema anyway, twende tukalale Segerea dada. Tukanyanyua mizigo na dadangu huyo Segerea. Baada ya kuona kuja Segerea nikasema hapana, isiwe kesi kwa vile sisi tunalala Segerea na dada yangu. Basi wewe acha nikuache hapa ndani ulale. Afu kesho asubuhi kwa vile unaondoka sisi tutakuja huku hata kukuta, kwa hiyo hata jua chochote kinachoendelea. Shetani mbaya, tunafika Segerea hapa akatokea ugomvi, inabidi dada achukie aseme twende tukalale kwetu Kinyerezi. Nikajiuliza, Mungu wangu, siku saa 5 nafanyaje? Inabidi nikope salio kwenye simu yangu nimpigie jirani yangu. Jirani yangu akasema sina pa kumlaza, mume wangu yupo. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Na dada sijamwambia hali halisi inakuwaje. Atanichukia, ataniona mimi kumbe nafanya tabia mbaya, kumbe sifanyi tabia mbaya, ni ile tu hofu ya Mungu ilikuwa imeshanishika. Basi nikampigia bodaboda wangu ambaye ananipelekaga kila siku asubuhi kituoni. Nikamwambia naomba uende pale nyumbani ukagonge mlango, umwamshe yule dada akalale kwa jirani yangu mmoja hivi, yule atampokea kwa sababu mume wake kaenda kazini. Akasema mimi sasa hivi Elieti nimeshalala, mimi siwezi kwenda. Nikamwambia nakuomba uende, mimi kesho nitakupa hata shilingi 5,000 kwa sababu utakuwa umenistiri, kwa sababu nimemlaza yule rafiki yangu, dadangu sijampa taarifa yoyote, yani nimemlaza kiwiziwizi, japokuwa natenda dhambi nilistahili nimwambie dada. Akaniambia hapana Elieti, nikambembeleza, baadaye akakubali yule bodaboda. Anafika maeneo ya nyumbani, jirani yangu mmoja akanipigia simu akaniambia Elieti, ngoja nikakusaidie, maisha ni kusaidiana, ngoja nikamgongee tukalale naye nyumbani. Mungu si Asumani, kweli akafika pale akagonga gonga gonga, akafungua mlango, kufungua mlango Akamchukua akaenda naye kulala nyumbani kwake. Asubuhi kumekucha, dada yangu akaondoka. Alivyoondoka akaniaga, Elieti mimi naondoka, naenda kwa dada Segerea. Nikamwambia sawa, nenda, mimi ngoja nibaki hapa hapa. Nikawa namuomba Mungu, Mungu basi dada aondoke niweze kumstiri huyu, aondoke. Mungu si Asumani. Dada akanipigia simu akaniambia mimi naondoka moja kwa moja naenda polini kwangu huko kwenye kazi zangu. Nikaambia sawa. Kwa hiyo dada alivyoondoka, yule binti tena nikamchukua nikamwambia njoo kae nyumbani, dada ameshaondoka. Ila nikapambana ndani ya siku mbili nikapata kama 240,000, nikampa, akalipia kodi ya miezi 6, chumba pale hospitali ya serikali pale nanili kule chini James, sijui James ile hospitali nashindwa kuielewa. Basi hatimaye alivyochukua hicho chumba akasema mimi sasa hivi ninachopigana hela ya mtaji. Nikamwambia usijali, kama hela ya mtaji mimi nitakusaidia, unataka shilingi ngapi? Akaniambia mimi hata 30,000. Nikamwambia hapana, 30,000 haitoshi. Nikampa 50,000. Nilivyompa 50,000 nikamwambia sasa inabidi wachukue watoto wako ili ukae nao, usiwache watoto kwa watu. Akaniambia sasa hivi sijajipanga. Nikamwambia hapana, hiyo hela ya mtaji faida utakayoipata hiyo hiyo itakusaidia. Kwa hivyo nikaona na sita sita kuwachukua watoto wajiamini, nikaambia ngoja nimchukue mtoto mmoja nikae naye. Nimekaa na mtoto wake mmoja kama wiki moja hivi. Nikaona mimi mwenyewe maisha yangu sasa yanakuwa magumu, sasa uchumi wangu unateteka. Nikasema huyu mtoto atalala na njaa na mimi hapo sina kipato cha kusema naingiza hela kila siku. Mimi hela nasubiri mwisho wa mwezi, mpaka mwisho wa mwezi ndo napata pesa. Lakini kinyume na hapo ni ngumu. Inabidi nimpigie simu kwamba njoo mchukue mtoto. Sasa nikisema njoo mchukue mtoto atakataa, niona labda mimi nina roho mbaya. Nikavaa roho ya ujasiri ya kutenda dhambi sasa. Nikaambia aisee, sasa hivi yani kazi sina, nimeacha kwenda kazini, njoo mchukue mtoto, nisije nikamlaza mtoto na njaa, njoo mchukue. Ndo siku hiyo akaja akamchukua mtoto wake, mpaka saizi anakaa naye, lakini bado analalamika hali ya maisha ni ngumu. Basi namshukuru Mungu kwa sababu niliweza kumsaidia hicho hicho kidogo ninachokipata mpaka ameweza kufanikiwa hapo alipofikia. Basi tuzidi kumuombea maisha yake yawe mazuri, kwa sababu bado analalamika biashara ngumu hivyo yani. Basi
Pengine una jambo gani kwa Watanzania ambao wanatuangalia, wanatufuatilia sasa hivi hapa? Aidha ushauri kwao au kuna kitu chochote unakihitaji kama msaada kutoka kwao?
kwa hapa Tanzania naweza nikasema kwamba unajua mtu mpaka akusaidie ni mtu ambaye labda aidha una tatizo kama ulemavu au nini, lakini kama una nguvu unajishughulisha zaidi tu atakutia moyo kwamba jitahidi, unafanya biashara vizuri ili uweze kukidhi, au fanya hivi fanya hivi. Mimi mwenyewe binafsi naweza nikamsaidia mtu ambaye ni mlemavu au amepitia changamoto kama hizo, ndo naweza nikamsaidia. Ila kwake yeye mimi nakiri kwamba hana changamoto kubwa kama hiyo, kwa sababu kuna watu wanapitia changamoto kubwa kuliko hiyo ya kwake. Cha msingi na cha sekondari, ukiweza kukaa Dar es Salaam uwe na akili ya kutafuta pesa kwamba kila siku uweze kula basi.
Bana, nikumbushe tu kwa ambao hujasubscribe channel hii, kusubscribe, kushare na comment. Ulikuwa nami hapa Paul Anton kutoka Segerea. Tunasema asante kwa kuwa ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa tamati. Asante.